Kawaida ya wikendi sehemu nyingi za jijini Nairobi huwa zimejaa watu, hususan wanafamilia ambao hujitokeza katika maeneo tofauti kujivinjari. Lakini hali ni tofauti Jumapili hii na wafanyabiashara wanakadiria hasara kwani hakuna wateja kwenye maeneo hayo. Inaonekana kuwa Wakenya wanafuata amri ya kusalia nyumbani kujikinga na kuenea kwa virusi vya corona. Halima Magongo na taarifa zaidi.
Ni wikendi ya hasara katika bustani ya Uhuru Park, Nairobi. Tofauti na kawaida kwa wiki moja sasa, wafanyabiashara wanakadiria hasara. Hakuna biashara eneo hili ambalo hujaa familia mbalimbali wanaofika kujifurahisha sasa ni tupu. Wafanyabiashara wanadai kuwa hii ni wiki ya pili sasa biashara imezorota. Sehemu za kucheza za watoto hakuna yeyote. Wafanyabiashara nao wamekaa tu wakipiga gumzo kwani hakuna wateja wa kuwashughulikia. Haya yote yanatokana na wito uliotolewa kubaki nyumbani kama njia ya kujilinda na kusambazwa kwa virusi vya homa ya COVID-19. Baadhi ya waliofika hapa leo kupunga upepo wanazingatia masharti.
History ya corona imetu affect sana. Juu sasa tukikaa nyumbani hakuna chakula, sisi tunategemea hand to mouth, hand to mouth, hand to mouth.
Masaa saizi kuna kuanga na watu wengi, unapata watu wamejaa mpaka huku mtu anakosa mpaka place ya kukaa. Saa kaa hizi saa 8 hivi tunakuanga tumeuza crate kama 3 4 ya soda. Saizi hata tumeuza pieces, hata crate moja haijajaa.
Siku ya Jumapili saa kama hizi eneo hili huwa limefurika watu, kila mtu akitaka kujifurahisha, lakini hilo halipo tena, biashara inaendelea kufifia.
Hakujai kuwa hivi sasa iko. Hata ile time unasikianga sasa watu election imefanyika, watu wanaogopa kukua Nairobi. Watu huku kwa wako kwa estate wanakujanga Uhuru Park.
Sehemu nyingi hapa jijini zinazofurika watu siku ya Jumapili hazikuwa zimejaa kama kawaida. Barabara muhimu jijini pia zimesalia mahame, magari yalikuwa yanapita moja moja. Kwenye vituo vya magari ya usafiri wa umma kulikuwa na maji na sabuni ya wasafiri kuosha mkono, lakini pia abiria wachache walikuwa barabarani. Halima Magongo, NTV, Nairobi.